Jesus International.
Yes.
Maana yake kimeanzishwa na aposto moja kule Mtume Nairobi. Maana yake wanaunganisha wahubiri katika mataifa mengi. Tuseme nikija hapa mimi sikujua mtu, lakini kupitia kwa kile kikundi nikamjua Apostle Mwandake hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yeye nikajulishwa na yeye na mchungaji mwingine wa Nairobi kule, hata yeye sijamjua, lakini yuko Busia.
Yes.
Tunahubiri wa South Africa. Kama mwezi mmoja tulikuwa South Africa huduma kule, tunaungana na wale ambao ni wa Afrika Kusini na wengine wiki ijayo wanaenda Rwanda, wengine wanaenda katika mataifa mengine.
Yes. Yes. Oh, hallelujah.
Kwa hivyo kama Apostle Mwandake kwa mfano aje Nairobi, hajui mtu, haleluya, Haelewi mtu yoyote, angependa kujua mambo ya biashara, angependa kuunganishwa na huduma fulani, maybe ako Nairobi na maybe ametatizika, mimi kupitia mimi nitaweza kuwa host.
Amen. Hallelujah.
Haleluya! Hiyo ndiyo maana ya hiyo.
Amen.
Hata akija biashara ama amekuja tu matembezi, akijua tu Pastor Macharia ako pale Nairobi, hamna haja ya kutatizika, atanipata pale.
Amen.
Haleluya! Kama vile nasi tumekuja hapa hatujatatizika hata dakika moja.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu tunawasalute kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamejitolea, tumeshangaa walikuwa wanatoka mbali hivi kuja kule Sudan, kule chini. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni sacrifice kubwa sana, ni dhabihu kubwa sana ambao wametoa na kujitoa muhanga kuja kila siku kutuona pale. Wametembea nasi kule kwenye bahari kule Kariakoo na kwenye miji mingine wametutembeza. Sasa hivi sisi ni kama wenyeji wa Tanzania.
Yes.
Haleluya.
Welcome.
Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana awabariki sana.
Amen.
Naenda kusoma mistari michache tu, kisha nipishe mama ambaye ndiye mhubiri kuliko mimi ataweza kunena neno la Bwana. Amen. Na tumefurahishwa kwa ile warm reception, yani makaribisho mema, makaribisho mazuri sana. Tunajifundisha Kiswahili chetu cha Kenya ni cha kuomba maji. Hapa ndio Kiswahili chenyewe kiko. Haleluya. Kwa hivyo tumeburudishwa na wenyeji wenu na makaribisho yenu mazuri. Haleluya.
Hey, amen.
Tumeingia hapa asubuhi, tumekunywa supu, tumemisi chapati, tumekula. Haleluya. Na mandazi yanaitwaje?
Amen.
Mahamri.
Maamri.
Haleluya. Lugha yetu ina tatizo kidogo, ile tunaita mandazi, utusamee. Haleluya. Hosea 5 tasoma mstari mmoja. Bwana wabariki sana. Na tunarudi Nairobi leo. Je, twende na salamu jameni? Mwatutuma na salamu? Amen. Tunaporejea kule Nairobi, na Bwana wetu atawabariki sana kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tumebarikiwa sana kuja hapa, na ninaamini ya kwamba Bwana kwa majira yake mwenyewe tena ataturejesha hapa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tutarudi hapa, tutamshukuru Mungu, na ninajua kwamba tutaabudu tena hapa na Mungu atatuwezesha kuwa hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Mtu aseme amina.
Amen.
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 Hosea 4 na mstari wa 6 yasema kwa Kiswahili, my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Because you have rejected knowledge, kwa sababu mmekataa maarifa, I also will reject you.
Yes.
Mimi pia nitawakataa.
Ndiyo.
From being priest for me, ili msiwe makuhani wangu.
Wangu.
Ninazingatia sana huo mstari unaosema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Haleluya.
Amen.
Yeyote aliye katika ulimwengu huu ambaye kwa nia yake na kwa hiari yake, kwa uamuzi wake atasema ya kwamba sipendi maarifa. Unajua kusema upendi maarifa ni kusema haupendi njia ya kufanya mambo sawa. Haleluya. Kwa mfano, kila kitu kina ile njia ambayo kinatengenezwa kwa hiyo njia. Kwa mfano, ukitaka kuandaa chai, Na iwe chai tamu kama aliyotuandalia mama, lazima iwe na njia yake, si ni kweli? Hauwezi ukachukua mchanga uchanganye na maji kisha uite chai, haiwezekani. Haiwezi ukachuna haya majani hapa ya miembe kisha uyachemshe na uyaite chai, hapana. Lazima kuna zile ingredients, yani zile vitu ambazo zinachanganyishwa, si mnaelewa?
Amina.
Ukichanganya unga na maji utapata ugali. Kwetu tunaita ugali, hapa sijui ni sima. E, ni sima.
Ni Mombasa.
Oh, ni ugali.
Tanzania ugali.
Oh, ugali. Haleluya. Kwa hivyo pia njia za Bwana zina hekima ya kuipitia. Kama kuna mtu, Biblia inasema ya kwamba ukisoma Yohana 14 ya kwamba Yesu, mstari wa 6, Yesu ndiye njia. Haleluya.
Amina.
Yeye ndiye njia, yeye ndiye nuru na yeye ndiye ukweli. Kwa hivyo kama wewe na mimi twapenda kufika kwa Bwana, kama wewe na mimi twapenda kumwona Bwana, lazima tupite katika njia na mapito yake Bwana.
Amina.
Haleluya. Kwa mfano hapa vile tulivyoingia kwa mchungaji Mwandike, kuna ile njia ambayo tumeipitia. Amen.
Amina.
Kwa mfano kama tungekuja kwa hili kanisa, tunaingia hili kanisa, alafu hata kama tumeheshimiwa namna gani, tupandie kwenye dirisha hapo, kungekaa kuna kasoro kidogo. E, mchungaji, mbona ukapanda kupitia dirisha ila kuna mlango? Haleluya!
Amina.
Kama ingekuwa tunakuja hapa na tupande kwenye paa, alafu tunajisukumia kwenye ule mwanya kuingia hapa, itakaa hapo kuna kasoro kidogo. Mimi na wewe tukipenda kwenda kwa Bwana Yesu ndiye njia.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Tukitaka kwenda mjini kuna njia yake. Tukitaka kwenda kwenye uwanja wa ndege kuna njia yake. Tukitaka kwenda kule Kariakoo ama Posta kuna njia yake.
Amina.
Lakini kuna ile njia tuseme Posta ni huku, lakini wewe upitie huku kusini, hata uende mwendo wa kasi namna gani, labda huenda usifike Posta, kwa sababu njia kwenda Posta sio kwenda kusini, labda ni kwenda mashariki. Haleluya! Mimi na wewe lazima tujiulize.